Nyingi. William Ruto amekuja, ame clean up your mess, ametuonyesha mwelekeo, alafu mnarudi kutusomea na kiburi nyingi. Wakati umefika tuwaambie ukweli na tuwaambie hatutaki kusomewa na watu waliangusha Kenya mbeleni. Mwisho nikimalizia, niseme nisiseme, maneno ya capitation ya shule. Mnajua shule zilikuwa zimedai. Kwanza huyu Matiang'i wakati wake, hiyo miaka akiwa Minister of Education, hawakuwa wanatuma pesa shule. Shule wanasema tutatuma 20,000, you end up sending 10,000. Zinakuwa ma principal wako na madeni.
Niseme nisiseme? Ni wakati William Ruto amekuja saa hii capitation kabla tufungue term.
Pesa inafika kwa head of institution, pesa inafika kwa principal. Jameni, mgala muue na haki yake mpe. Niseme nisiseme? Ndio maana tunasema hatuombei William Ruto arudi mara ya pili kwa sababu ya sura yake. Hatuombei William Ruto arudi mara ya pili kwa sababu amezaliwa hapa kwenu. Tunaombea William Ruto arudi mara ya pili kama rais wa Kenya because he has performed and delivered to the people of the Republic of Kenya. Ukweli, ukweli ama si ukweli? Nyinyi mnasema William Ruto arudi tena mara ya pili. Mutaingia kila mahali muombee William Ruto kura. Wale ambao hawajajiandikisha kura watajiandikisha.
Na hawa majamaa wanasumbua Ruto, mnasema wakwende ama wasikwende? Mnasema huyu Kalonzo akwende ama asikwende? Wale wanasema Matiang'i akwende, Kalonzo akwende, nionyesheni kwa mkono, nionyesheni kwa mkono. Haya, asanteni sana. Mimi nimefurahi kufika hapa kwenu. Mnajua wakati rais alikuwa na naibu ambaye alikuwa anamsumbua kichwa,
Tukiongozwa na huyu Ichung'wah, mimi nilileta mswada pale bungeni,
tukafukuza ule jamaa wa ukabila, na bado akiwa huku nje anaendelea kuleta ukabila. Mahali imebaki sasa, tutampiga technical knockout, tumuondoe kwa uwanja kabisa. Asanteni na Mungu awabariki.
Huyu muungwana anatosha ama hatoshi? Yame kotestai chichi anan kowek let? Aendelee. Watu ya Kibwezi wanataka kuona watu ya Mosop kama mnampenda huyu jamaa. Hiyo ni sawa kabisa. Mimi naita Japhet Nyakundi, na huyu ni treasurer wa chama ya UDA. Wapi makofi na nduru ya huyu muungwana?
Asante. Chepterwai, chamgei. Chamgei. Omi komie? Omi sawa? Omi soso? Tusalimiane hewani namna hii, hewani namna hii, hewani namna hii. Asanti sana. Mgeni wetu wa heshima, ndugu yangu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ndugu yangu Sir Farouk Kibet,
wabunge wote walioko hapa, kanisa, shule na wananchi wa Chepterwai, nawasalimia hamjambo.
Hamjambo tena. Mimi kwanza nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuwezesha tukafika hapa siku ya leo kupitia mwaliko wa ndugu yangu Sir Farouk Kibet. Mimi
wakati ule mwingine nilikuja hapa
na ndugu yangu Farouk kwa sababu kulikuwa na prize giving day, na leo aliponiambia anaregea hapa, mimi nikamwambia kama ni ile basi ambayo uliahidi wale wanafunzi, mimi nitajiunga na wewe ili tuhakikishe ya kwamba hawa wanafunzi wamepata basi yao. Na mimi namshukuru sana ndugu yangu Farouk
kwa sababu kama kuna mtu ambaye anapatiana ahadi
na anatimiza, ni huyu ndugu yetu Sir Farouk Kibet. Ndugu yangu Sir Farouk Kibet, mimi nakuombea Mwenyezi Mungu aweze kukupatia hekima, aweze kukuongezea
mahali inatoka izidi kutoka hapo. Ya pili, mimi nataka kushukuru Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ahadi zote ambazo alitimiza kwa wananchi ya Jamhuri ya Kenya anaendelea kufanya. Let me tell you, our good people,
As many of them have spoken, William Ruto has really tried to make sure that he puts this country where it's supposed to be. And I want to tell the young people here today, wale wanafunzi wako hapa, ya kwamba nyinyi endelea kutia bidii, na niwaambie ya kwamba education is the only equalizer in life. If you continue working hard and listening to your teachers, in you there are doctors, in you there are engineers, in you there are pilots, in you there is Kimani Ichung'wah, in you there is a great future in you people, the good people of Cheptapruai. Na wacha niwaambie nyinyi, tia bidii, na nawahakikishia ya kwamba William Ruto na viongozi wale wako hapa, sisi tutahakikisha ya kwamba elimu itaendelea kupata pesa za kutosha ili watoto wetu waendelee kusoma. Vile mmesikia ndugu yangu Mutuse amesema, pesa zile ambazo Mheshimiwa William Ruto ameweka katika sekta ya elimu zaidi ya bilioni 702 ili watoto wetu wa primary, watoto wetu wa secondary, watoto wetu wa JSS, watoto wetu wa university waweze kusoma. Na tunahakikishia wazazi wale ambao wako hapa siku ya leo ya kwamba
your education, the education of your kids are catered. Nyinyi msiogope chochote. Sisi kama serikali ikiongozwa na William Ruto, every child will go to school and they will learn. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa?
Unajua hawa watu wengi wanatupatia lecture hapa nje. Hii kazi iliwashinda. Ile kazi iliwashinda ndio William Ruto anafanya. Hao waliweta hiyo education system ya kitambo, hii tunaendelea nayo sasa hivi. Walishindwa kuandika walimu. William Ruto yeye amekuja ameandika zaidi ya walimu 100,000 in a span of 2 years. Hiyo ni kazi, si kazi? Hiyo ni kazi, si kazi? Hao watu wakatuletea maneno ya JSS. Hii JSS hata hakutwa tunajua kama itakuwa kwa primary section ama secondary section. William Ruto amelainisha hiyo maneno, akaamua iwe kwa primary section, lakini hakukuwa na madarasa. William Ruto in 1 year he managed to build 23,000 classes in the entire of the Republic of Kenya. Alafu kuna mtu hapa anatupatia lecture. Sisi tunataka tuwaambie, wacha wao walete ajenda yao. Sisi tuko na ajenda yetu na tunajua ile kazi ambayo tunaenda kufanya.
Ma university nyingi vile mmesikia zilikuwa zimeanguka, ziko karibu kuhangaika, zinakufa, lakini William Ruto akaleta new fund.